Taqwa Allah, kumwogopa Mwenyezi Mungu ndiyo kuweza kutakabaliwa kila kitu kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo sababu ya kuepushiwa kila ukiogopacho kwa Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya takwa. Wewe waswali, elewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashasema innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin. Hata swala haitoshi kiwa wewe utakuwa waswali tu, ni lazima iwe waswali, ile swala yako kutakabaliwa. Mungu ameeleza ni watu gani anawatakabalia ibada zao. Innama, hakika si jingine ni hili nitakalokulielezea. Ukiona wewe katika Qur'ani innama, jua kwamba haiwezekani ila lile litakalokuja baada yake. Innama, hakika si jingine ni lipi? Yatakabalu, hutakabali Mwenyezi Mungu, minal muttaqin, kwa wale ambao kwamba wao hawafanyi ila kwa ajili yake yeye tu. Wale wanaomuogopa Mwenyezi Mungu katika mambo yao ndio wanaotakabaliwa. Wataka kutoa sadaka, elewa innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin. Wataka jihadi, innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin. Angalia sahaba baada ya kufariki katika jihadi, mwanamke aseme yahnahu aljanna, bahati yake pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia wama yudiriki la'allahu kana yatakallamu fima la ya'nihi. Umejuaje kama amepata pepo? Pengine alikuwa kwa tabia yake ana tabia ya kuzungumza kisomuhusu. Na leo ni wangapi twazungumza yasotuhusu? Muhimu tu turekodi, muhimu tu tuposti. Lina umuhimu gani? La kuhusu nini wewe hilo? Lina dharura gani? Litakuweka karibu na Mola wako kiasi gani? Hutaki kujua. Muhimu mimi nataka view, mimi nataka TikTok wanilipe, mimi nataka YouTube wanilipe. Tahadhari, tahadhari. Huyu ni sahaba afa kwenye jihadi, lakini bado Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kututanabaisha sisi. Hajatuambia kwamba huyu hakuingia peponi, lakini ataka kutuonesha haitoshi kufa kwenye jihadi ikiwa wewe wajiingiza katika mambo ambayo kwamba hayakuhusu be wala te. Wama yudiriki, umejuaje wewe? La'allahu kana yatahaddathu fi ma la yani, pengine alikuwa na tabia ya kujishughulisha na mambo yasokuwa yasomuhusu, maana yake yasomkurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yasokuwa na umuhimu kwake yeye mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na cha ajabu, wakati wewe ukizungumza ambalo halinihusu mimi, halinihusu tu, lakini kwa Mwenyezi Mungu utakwenda kuulizwa kwa nini ulizungumza jambo wewe huna faida, hakuna natija hata moja, mbali ya kuwa pengine kuna na madhambi vile unavyozungumzia au unavyoelezea. Kwa hiyo yatakiwa mwenye akili asifanye kitu chochote ila mwanzo ndani yake aangalie, je, kuna takwa Allah, kuna kumwogopa Mwenyezi Mungu katika hili? Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibataha, ukitaka fanya jambo lolote mwanzo zingatia natija yake hili jambo, zingatia mwisho wake, yani zingatia akhera. Hili jambo mimi akhera litakuwa vipi? Hili jambo akhera mimi litaniweka position gani? Litanipa nafasi gani? Fa in kana khairan, likiwa lile jambo waliona ni zuri, lile jambo waliona ni bora, lile jambo waliona lina maslahi kwako kesho akhera, famdhi, endelea. Wa in kana sharran, na likiwa lile jambo waliona halina kheri kwako wewe, waliona litakuwa ni baya, lakini utaangalia vipi na wewe ikiwa akili yako hukujaifungamanisha na dini? Kuna watu ni Waislamu lakini hawajajifunganisha na Uislamu, kwa maana hawakuchukua Uislamu ndio mezani yao. Je, Uislamu wanaambia nini katika hili? Je, Uislamu waniamrisha nini katika hili? Je, Uislamu wanikataza nini katika hili? Yeye ni Muislamu lakini afanya bima tafak kaifa tafak, Afanya vile atakavyo yeye, kama ameruhusiwa fanya upendalo, fanya utakalo, la na hutoulizwa, hakuna hilo. Waqifuhum innahum mas'ulun. Mwenyezi Mungu asema wasimamisheni mmoja baada mmoja. Kwa nini? Kwa ajili innahum mas'ulun, wataka kuulizwa kwa yale walioyatenda. Kila kubwa na dogo utaulizwa, kwa nini ulifanya hili? Ulifanya kwa ajili ya jambo gani? Ulifanya kwa ajili ya nani? Ulifanya kwa malengo gani? Subhanallah. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, la tazalu qadama abdin hatta yusala an arba'in. Mwanadamu akifufuliwa pale aliposimama hataondoka mpaka aulizwe. Kuna masala aulizwe, umri wako wewe uliutumia katika mambo gani? Tulikupa umri, hunu umri uliutumia katika mambo gani? Ulikuwa umri wako wewe watafuta radhi za nani? Katika umri wako ulikuwa wewe kitu gani muhimu katika umri wako? Leo hili ni suala la ukawauliza Waislamu ambao kwamba hawatoki misikitini, wewe katika huu umri wako kipi kitu muhimu kwako wewe?